Bana, leo hii tunaanzia na hawa watu wanne. Hawa watu wanne walikuwa katika swala la kibiashara. Katika lile swala la kibiashara, bajeti kwa lilotengwa haitoshi. Sasa Kemal anaanza kumjia juu bwana mkubwa Mahir, akianza kumshtumu kwamba bajeti haitoshi kivipi? Mbona hujamulia mambo mwenyewe? Lele lele. Sasa Mahir, kwani kuna nini? Kwani nimekosea nini? Bidada Asia akatokea, sikiza Mahir, nakuomba tuondoke sababu Ugu ana shauku kubwa. Kemal anambia mimi sifanyi chochote mume wako, njoo tuje tumalizane na hili kikao. Anambia jamani, mimi naomba niondoke tufanye kikao siku nyingine. Bidada kama au nimekosea kuongea neno baya, anambia hivi, hii kama nyumba mzee Kikala Dermihan. Kisha Rachi akamuuliza hivi, bwana mkubwa Kemal, kwa nini unaonekana una ugomvi na Mahir? Anambia hivi, Mahir ni mjeuri na anagubu sana. Sasa upande wa pili alikuja kwenye huu mtoko. Sasa katika ule mtoko bwana mkubwa Mahir alikuwa katika sekta ya kuchoma nyama. Ile sekta ya kuchoma nyama, bidada Zuhra alikosheka kinoma noma. Kwa hiyo bwana mkubwa Mahir akamwandalia sehemu fulani vizuri ya nyama akampatia bidada. Bidada baada ya pale akapata kufahamiana na bwana mkubwa Fikrit. Sasa baada ya kufahamiana na bwana mkubwa Fikrit, bidada akaondoka. Sasa Fikrit akamwambia kaka yake Mahir, kaka, huyu manzi amenyoka kinoma mbaya mbovu, mnafaa kuendana. Lakini bwana mkubwa Mahir anambia hivi, mdogo wangu mimi simfikiri Zuhra, bado namwaza Asia. Lakini mdogo mtu anambia kaka, Asia sasa hivi yuko peke yake na hakuhitaji. Hasa madogo janja Ugur pamoja na Hamid walikuwa wanashindana nguvu, yani kwa kupimana ugali. Bwana mkubwa akaja na chakula pale akaanza kuwagaia watu. Sasa hiyo kazi ya kugaia watu akafanya Merali. Bidada zaidi roho inauma. Huyu Merali anafanya nini hapa? Anambia sasa imekuja kama familia. Sasa madogo wakataka wazazi wao washindanishe na nguvu, yani wapimane ugali kama wanakula ugali na shiba. Kwa hiyo Mahir na Kemal wakabidi wakae chini waanze sasa kupimana ugali, yani nani mwenye nguvu zaidi ya mwenzake, nani atampeleka chini mkono wa mwenzake. Wakaanza hapo. Hii moja, mbili, tatu. Sasa Zaide akatoa maneno fulani vya chokochoko, wakati hao wanaume wawili walikuwa wanapimana nguvu. Pelekana kushoto, kulia, kushoto, babangu naweza, baba nenda, baba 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 unaweza, baba unaweza, baba siniaibishe, baba baba baba. Sasa watu wakawa sasa, kitendo chokifanya Kemal hapa kitakuwa cha hovyo sana. Kweli bana, Kemal akafanya mchezo mmoja hivi mchafu sana, mchezo ambao ulimfanya bwana mkubwa mkono wake upate kupata maumivu ya ghafla. Sasa bidada Zaide, huyu mume wako ni jambazi na ana roho ya uuaji. Sasa upande wa pili sasa bwana mkubwa Nekmi alificha hela ambazo zilikuwa na Mahir kwenye kisanduku cha siri ili bidada Iliad akifika hapa asizione. Sasa bidada Iliad akajichanganya kwenye geto la muhuni. Sasa geto la muhuni analoishi hapa ni geto fulani la kishua sana. Sasa bidada ambaye umewezaje kuishi hapa? Nekmi akaanza kumpiga soga, mimi mtoto wa kitajiri kule kwetu Amasya na mashamba, kwa nimekuja hapa kwa ajili ya kufanya uwekezaji ujenzi. Maneno mengi mengi ya uongo uongo. Mwisho wa siku ambaye kwamba nakupenda sana. Bidada akabidi tu azisikilize zile swaga. Sasa upande wa pili Kemal na Mahir vita. Kemal anaambiwa kabisa, wewe mbona una ugomvi na mimi toka asubuhi? Au unataka kuona upande wangu wa pili? Ugomvi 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 ugomvi. Bahati nzuri Asia kaingilia kati. Asia kaingilia kati, ikabidi Mahir aondoke na mwanae. Sasa Asia akamwambia Kemal, una ugomvi na mimi, huna ugomvi na Mahir. Mahir hajakosea lolote. Tafadhali na kuomba ujiheshimu. Dada Asia kaondoka na kumwacha Kemal peke yake pale porini.